Hatuna kuku kwa miti. Leo hii mti ukivunjwa, kesho mti mwingine umevunjwa. Kwa hivyo nawasihi sana na maaskari wetu, mfanye patrol ili hawa watu wanatuibia washikwe, ili wamama wakuwe na amani ya kufuga kuku. Akiuza amenunua sukari, hawezi kusumbua mzee, nataka sukari, nataka pesa ya tingatinga. Hizi pesa kidogo kidogo tunapata kwa kuku zetu zile ambazo tumefuga. Kitu kingine, leo siku hizi tunaanza kuona wizi wa ng'ombe moja moja. Hii moja moja ikienda na ndio ulikuwa unategemea, sasa umekuwa bure. Kwa hivyo wakubwa wetu, ninawasihi mtusaidie ili tuweze kukuwa na amani kwa miji yetu. Kwa hivyo maaskari wetu wote, tafadhali muwaruhusu wafanye patrol, na wakiwa na patrol hizi lazima watu watapatikana, na wale ambao ni washukiwa, hata wao tuko tayari kuwasema pole pole, lakini msije mkasema ati fulani alisema hivi. Tusije tukasemwe, lakini tusaidiwe ili tupate kitu kidogo kwa nchi yetu. Neno lingine, nyumba zimeanza kuvunjwa kidogo kidogo. Unapata wamefunja hii, wamefunja ile, meko wamechukua ma TV na vitu vingine. Najua ukiwa kwa mji wako na upate hii vitu vimechukuliwa, inakuwa ni hasara mbaya sana. Kwa hivyo kukuwa na amani kwa hapa jamhuri yetu, tuwe na utulivu kwa miji yetu. Kwa hivyo hawa wezi washikwe. Mwisho nilikuwa nasema hivi, wamama wote wale ambao hawana kura waende kwa vituo wafanye nini? Washike kura. Hiyo ndio kitu cha muhimu sana. Na watoto wetu wale ambao hawana kura nao mshike, kwa sababu ukitaka kuweka mtu na utoe mwingine lazima uwe na nini? Na kura. Na hizo kura ndio zitafanya nini? Zitatusaidia. Kwa hivyo wamama wote na wasii, msikae nyumbani, mtoke wakati wa kura. Nisikia Mheshimiwa Kibwage akisema kutukanana, hiyo sio kitu kizuri. Wacha mtu alete sera zake, tusisikie na mwingine alete yake, alafu tuone ni nani tunapea. Lakini kutukana ni kitu kibaya. Asante sana kwa kunisikia. Wamama muko? Wamama muko? Asante sana.
Asante. Ningependa ni